Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe.
Ni Mungu we, ni Mungu we, Hakuna kama wewe duniani na mbinguni.
Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe.
Ay, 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 ay. Wasimame na wazungu, hakuna kama wewe.
Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe.
Ah, ni Mungu we. Maserafi mbinguni wanasema ni we, ni we, ni we, ni wewe.
Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe.
Haleluya, haleluya. Wainama wainuka, wasema mtakatifu, mtakatifu.
Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe.
Haiyo. Ah, katikati ya miungu wewe unatawala.
Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe.
Ni Mungu we, ni Mungu we. Haya, kwa wachawi hakuna anasema kama wewe, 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 wewe.
Wewe ni Mungu we, ni Mungu.
Haleluya.
Mtazamaji, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Majina yangu ni Bishop Moses Nkunja wa kanisa ya Liberty Worship Center. Niko hapo mjini Nairobi, pale Gikomba, hapo karibu na Kamkunji Ground. Na Mombasa tumepiga kabisa kwa neema ya Mungu pale Kongowea. Ukitaka kuniona unaweza nipata pale Kongowea, sehemu ambayo inaitwa Masandukuni, hapo kwa geti, na Bwana atakubariki. Nataka dakika kidogo katika jina la Yesu Kristo nisome neno la Bwana kidogo tu na nione vile Bwana anatenda katika kitabu cha First King chapter number 30. Nitaanzia mstari wa 3. Unakumbuka last week niliongea mambo ya nyota na nikasema leo hii tutaongea jinsi gani tunaweza rejesha anga ya mtu iliyokuwa imeibiwa. Maana nimekuambia wiki iliyopita kazi ya shetani ni tatu: kuua, kunyanyasa na kuiba. Watu wengi mumeumia si kwa maana hamuna uwezo, ni kwa maana mumeibiwa. Wengi wanaumiwa maana mumedhulumiwa, na wengine wanaumia maana hata maisha yao yameingia katika hatari ya kufa. Na nataka leo niongee na wewe na Mungu atakubariki. Tunaendelea pale tuliachia, lakini in another forum ya recovering, ya recover, how to recover all in Jesus name. Na Bible inasema hivi, verse 3, First Samuel chapter number 30 verse 3. Basi Daudi na watu wake walipofika mjini, tazama ilikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto na waume na wakike wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao kulia, hata walipokuwa hawana nguvu ya kulia tena. Mstari wa 5, na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu na Yezreeli, na Abigaili aliyekuwa mke wa Nabali na Karmeli. Na mstari wa 6, naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za wao na watoto wao zimesononoka, kila mtu kwa ajili ya wanao mabinti zake. Lakini Daudi akatia nguvu katika Bwana Mungu wake. Baba Mungu, mchana wa leo hili neno linapita hewani, kwa maana Daudi ilitokea wakati kama huu mambo yakakuwa mabaya na vitu vyao vikachomwa na moto, lakini ukawasaidia. Ninaomba baraka siku ya leo, mchungaji ya mtazamaji wangu mahali alipo, nguvu za Mungu na uwezo wa Roho Mtakatifu kuonekane katika jina la Yesu Kristo, sema amina. Maandiko yanatuambia ya kwamba Daudi alikuwa wakati mmoja akiwa anaishi katika mji wa Ziklag.
Na neno lake Bwana linasema ya kwamba kuna wakati Waamaleki walikuja na wakaingia katika mji wa Ziklag kwa nguvu sana, na walipoingia, neno la Bwana linasema kulitokea nini? Kila walichofanya, waliiba mali, walichukua kila kitu, walichukua na watoto, mabinti na wake wao wote walichukuliwa. Na maandiko yanasema wakati Daudi alirudi, wakakuja mahali pale, neno la Bwana linaniambia ya kwamba walikuta moshi, walikuta mji umeteketea, mji umeteketezwa na adui. Waliona moshi. Walipofika kwenye mji wa Ziklag, kile walipata ni majivu na makaa. Leo hii mtazamaji, huenda shetani anaachilia moto kinyume na maisha yako, kinyume na watoto, kinyume na anga yako, lakini mchana wa leo neema ya Bwana lazima ikupiganie katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. Maandiko yananiambia Daudi akalia mpaka akawa na nguvu ya kulia tena. Yaani akalia sababu ni ya kwamba watoto wake wameenda, wake wake wameenda. Kwa hivyo Daudi alikuwa na si yeye pekee, vitu vyote vya mji wa Ziklag vimekamatwa. Lakini neno la Bwana inasema Daudi aliona kulia si suluhisho. Ninanena na mtazamaji, machozi sio suluhisho. Unaweza lia, unaamuka na ile shida ilikuwa inafanya ulie, lakini siku ya leo ninaleta neno la Bwana kwako, suluhisho ya machozi. Maana kuna mwimbaji anasema siri ya machozi yangu ajuaye ni Bwana. Ninasema mtazamaji, siri ya machozi unayoyapitia kwa kifamilia, unayoyapitia kwa biashara, unayoyapitia kwa huduma, unayoyapitia kwa familia, yule aliye na uwezo wa kukusaidia ni Mungu peke yake. Kuna watu ambao ukilia wanakucheka, wanasema angalia vile jamaa analia. Kuna watu ukilia wanaambiana vile ukilia unakuwa sura mbaya. Yaani kuna watu ambao wanaangalia kilio chako wanachukua kama viaki, lakini Bible inasema Daudi akajitia nguvu katika Bwana na akaita nabii. Ninaomba maandiko yanasema akaita Abiathari ambaye alikuwa ni nabii, na neno la Bwana inasema alimuuliza swali moja ya kwamba kuja na naivera, yani kuja na naivera. Maandiko inasema alipokuja nabii, neno la Bwana inasema swali lile Daudi aliuliza, if I pursue, nikiwafuatilia, nikifuatilia, will I recover? Hiyo ndio swali kubwa ambayo leo hii ninaachilia kwako. Daudi aliuliza swali, akauliza prophet, if I pursue, if I pursue, will I recover? Vitu vyetu vilienda, sikatai. If I pursue, will I recover? Biashara yangu imesambaratika. If I pursue, will I recover? Watoto wangu wameingia kwa madawa. If I pursue, will I recover? Mume wangu ameoa mke mwingine. If I pursue, will I recover? Biashara yangu imeingia, imeenda shenge mnege. If I pursue, yani ninataka kuongea about pursuing, kufuatilia. Watu wengi hamfuatilii, mnanisikia kwenye runinga, lakini vitu vyenu vinachukuliwa, mnanyamaza, vinaenda, mnanyamaza. Yani shetani anaweka kiti kwako nyumbani, unanyamaza. Lakini siku ya leo Daudi aliuliza, if I pursue, will I recover? I am here today, my brother, my sister, to bring a message to you. If you pursue, I am giving you guarantee, you shall recover. I am releasing the power of recovery as I speak right now in your family. I release the power of recovery in your business. I release the power of recovery in your ministry. I release the power of recovery in the mighty name of Jesus. In your marriage right now, I declare recovery spirit will come upon you.
Receive it now. Receive it before the Lord. You are purely and surely you shall recover whatever the enemy has stolen from you. Kings second chapter number 1. Unaona ya kwamba wakati wa Moabu waliinuka against Israel. Na maandiko inasema Ahabu alipokufa, maandiko inasema yule alikuwa anamwona alikataa, alikuwa anatoa kondoo 100,000 na manyoya kwa mfalme wa Israeli, akakataa. Na maandiko inasema hiyo siku ndio tunaona ya kwamba yani Jeroboam anataka kupigana, anasema ya kwamba lazima we fight against this king ambao ameenda kinyume. Na maandiko inasema nini? Walishikana wafalme watatu wa Israel. Israel ilikuwa divided, ilikuwa na Northern Kingdom na Southern Kingdom, ilikuwa na Samaria na ilikuwa na Juda. Maandiko inasema Josafati was the king of Judah, lakini Ahabu alikuwa king wa bibi wa wapi? Wa Samaria. Kwa hivyo walishikana wakaambiana, we are going to fight against Moabite, tunaenda kupigana na wao. Lakini Bible inasema walipoenda jangwani, jisomee Second Kings chapter number 3, utasoma mstari wa 7 unasema walipofika jangwani walizunguka 7 days mpaka chakula ikaisha. Walienda marking time, walienda wanazunguka tu, they have gone from battle, lakini wako pale, mambo yao ni kwenda round kama ile sahani ya samani ya kinanda ile tulikuwa tunaweka inazunguka tu ikirudia maneno. Walienda round, walizungukana. Bible inasema mstari wa 7 walizungukana for 7 days, wakamaliza chakula na maji. Lakini Bible inasema walipomaliza chakula na maji, mmoja Josafati, napenda Josafati. Josafati is a fearing God, is a man who fears God. Alikuwa God fearing man. Na maandiko inasema akauliza, kuna uwezekano tumeleta ufalme pamoja tuwawe na maadui. Akauliza, kuna nabii kwenye huu mji? Kuna nabii kwenye huu mji? Tumukonsolte, maana hii roundabout tumeenda it's too much. Yani mzunguko too much. Biashara vile imezungukana ni too much. Ile familia, mzee anaoa too much. Yani akasema tumezunguka too much. Hallelujah, tumezunguka sana. Let's consult a prophet now. Wacha tusikie na Biblia atatuambia. Wakaenda wakaambiwa kuna nabii anaitwa Elisha, alimwaga maji kwenye mikono ya Elijah. Usidharau mambo mengine. Anasema Elisha yuko kwenye mji, alimwaga maji kwenye mikono ya Elisha, ya Elijah. Leo hii mtazamaji, nataka wewe uweke maji kabla sijamaliza kipindi. Kuna mambo Mungu ameniambia tufanye na wewe leo. Weka maji kwa kikombe, lazima you pursue and you recover. Ungekuwa karibu ningekwambia leo nitafanya anointing service, lakini kwa maana uko mbali, shika, weka maji kwa kikombe na kuja kukuambia tutafanya nini mwanangu, na utapona katika hiyo shinda itaisha. Alisema kunaye nabii anaitwa Elisha, alimwaga maji kwenye mikono ya Elijah, alimwaga maji, yani ananawisha huyo, yani he was just alikuwa mtumwa wa Elijah, lakini alipata mafuta ya mtume. Maandiko inasema wakaenda wakamuona Elisha. Hakuwa anataka kuona mambo ya Ahabu na watu wake, lakini aliwaambia kama si uwepo wa Josafati mfalme wa Juda singewaangalia. Kuna watu ambao hata Mungu hawataki, lakini ungeweza shikana na mtu aliye na neema unakubalika.
Yes.
Maana nawaambia, if it's not the presence of Jehoshaphat the king of Judah, hata kuangalia na macho singewaangalia. Lakini maandiko inasema akaitisha naivera, na neno la Mungu linaniambia Akasema kwamba Mungu akamwambia waambie washimbe mashimo, waambie washimbe mashimo, makatarababai, waambie wanaokusikiza wachimbe mashimo.
Ashimbe masimo. Aros. Makobo.
Yaani wameishiwa na maji na ni jangwani, wanaambiwa, mumeambiwa na nabii muchimbe mashimo, na Bible inasema hamutaona mvua wala hakutakuwa na umande wala hakutakuwa na upepo.
Yes. Yes.
Yani hiyo inanitia moyo maiviwa. Anasema chimbeni mashimo. Ninasema chimbeni mashimo.
Masimo.
Unaweza kuwa uone dalili ya mawingu, nasema chimba mashimo.
Yes.
Unaweza kuwa wanaume walikukataa, chimba mashimo.
Masimo.
Unaweza kuwa ukiweka biashara inaanguka, usijali, chimba mashimo.
Kuwatetea. Yes. Simo.
Unaweza kuwa ukianzisha huduma inaanguka, chimba mashimo.
Yes. Simba.
Wengine waliona kama ni ujinga, wanaambiwa wachimbe mashimo, akaambiwa mtaona umande wala hakutakuwa na upepo, lakini kesho
Ndio. Kesho.
yake hayo mashimo yatakuwa yamejaa maji, yatakuwa yamejaa maji.
Kesho. Masimo. Jamani.
Waliambiwa chimbeni. Kazi ya kuchimba si ya Mungu, kazi ya kuchimba ni yako, kazi ya kufuatilia si ya Mungu, kazi ya kupursue ni yako. God will give you power to recover, but you are the pursuer.
Lako.
Wewe ndio utakimbia. Haleluya!
Yes.
Mungu atrenangi jeshi, lakini anapatianga jeshi uwezo wa kupigana na wa kushinda.
Yebo.
Ninaongea na mtu aliye nyumbani, waliambiwa chimbeni mashimo, hamutaona mvua, hamutaona upepo. Kwa hivyo msiangalie mvua, msiangalie upepo, hata wakati wa corona msiangalie upepo, msiangalie mvua. Ninasema msiangalie, msiangalie dalili, dalili itakupoteza. Ninasema ukianza kuuliza uchumi wa Kenya ukoaje, itakupoteza, kwa maana Mungu si Mkenya. Mungu atumiangi Kenya shillings. Mungu si Muamerika, atumiangi dola. Mungu si Mueuropa, atumiangi euro. Mungu ni Mungu, ako na uwezo wa kujaza mashimo maji hata kama hakuna mvua.
Yes.
Chimbeni mashimo, hamutaona mvua, hamutaona umande, lakini mashimo kesho yake mtakunywa maji masafi. Na maandiko inasema wakati neno la nabii, wakati neno la nabii. Many Christian, why do we fail? We never hear. Hatusikiza, hata tukisikia we never obey. Yani neno, the prophetic word, ndio wale wanaenda kwa waganga wanatii. Those who goes to the witch doctors wanasikianga, babu amesemaje? Nisunguke mara ngapi nikiwa uchi? Niende na nyuma step ngapi? Niiname mara ngapi? Wanatii. Wanaoenda kwa hospitali wanatii. Daktari wangu alisema nidungwe mara ngapi? Hiyo ndawa nimeze mara ngapi? Nitaendaje? Maana wanataka kupona. Lakini Christians wengi ni wakusema amen, wengine wakusema huyo pesa ni pesa anataka. Kama ni pesa tungetafuta kwingine, hatungetafuta hapa. Lakini nataka niongee na wewe ya kwamba my brother, my sister, Mungu anaenda kuachilia power na anointing katika anga yako right now in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Unanisikia? Unanisikia?
Yes.
Ninasema nini? Wanasikizanga wenzake, lakini wewe ni naye, wewe ni wanani wa Mungu. Sikia manabii, sikia aliwaambia walikuwa kufia katika jangwa ya Endomu, lakini nabii Elisha akawaambia chimbeni mashimo, kwa maana si rainy season.
Kobo sharama.
Kwa hivyo hamutaona mvua, si wakati wa mawingu, hamutaona mawingu, si wa upepo, hamutaona upepo, lakini mashimo yenu yatakuwa na maji. Ninasema yatakuwa na maji. Kuna watu wananisikia nyumbani, ninasema yatakuwa na maji, yatakuwa na maji. Na ndipo unaona ya kwamba hata ukiangalia kitabu ya First Samuel chapter number 9 mstari wa 6, First Samuel, nikimaliza, Sauli anaendea kutafuta punda za baba yake na mtumishi wake, wanang'ang'ana jangwani, hawapati punda, lakini siko nyumbani hawapati.
Yes.
Lakini kiliyowashangaza ni wakati walisema Mmoja aliuliza, tumechoka kuzunguka, tumechoka, tumechoka, tumechoka. Na akasema wacha twende nyumbani. Lakini mmoja mtumishi akamwambia, ni kuna nabii kwenye umuchi, twende tumconsult. Let us consult the prophet kabla hatujaenda nyumbani, tusikie kama kuna uwezekano hizo punda siwe zilikuliwa na fisi. Lakini walipoenda wakasema hatuna sadaka, tutamtolea naye nini? Watu wengi sadaka ndio mnaogopa kuliko corona. Many people they fear giving offering than corona. Wakisikia sadaka wanatetemeka. Lakini hao wanauliza hatuna sadaka. Hawakuwa wanajua huyo nabii. Walikuwa wanasema kuna nabii anaambiangwa kwamba, wakasema hatuna, lakini mtumishi akasema niko na sekeli, twende tumpatie, atatuambia. Na huyo nabii mgeni ndiye alikuwa na baraka zake. Alikuwa Samuel ni nabii, kwao ni mgeni, ni mara ya kwanza kukutana. Kuna wengine tunakutana wao kwa TV mara ya kwanza, wengine ni mara ya tano, wengine ya sita. Ninasema leo hii maandiko inasema, Samueli aliwaambia Sauli, msiogope tena, maana punda mliokuwa mnatafuta silipatikana, bado siko nyumbani. Silinjirea, I love my son. Mwingine anahubiringa akisema na punda sikanjireyesha. Yeye alisema hivyo, akasema vile punda simewasumbua, mmemaliza kila kitu, porini, isilinjirudisha kitambo nyumbani. Kuna vitu vyako unavitafuta na viko mbali. You are looking some things which belong to you and they are not far from you. Lakini maana una directions. You are unaitafuta Mombasa na iko hapo hapo Bundjula hapo. Iko hapo Kakamega town. Unaitafuta Kisumu na iko Meru. Unaitafuta Murang'a na iko Mombasa. Tunataka direction ya kwamba anga yako. Maandiko inasema aliambiwa hizi punda mnatafuta asikuenda mbali, silikuwa within tu na silirudia nyumbani. Baba yenu alisipata samani. Wewe uko msituni, lakini vile unatafuta viko nyumbani. Ninataka nirejeshe vya nyumbani nyumbani. Nataka niachilie. Nimeongea prophetically mambo matatu. How David recovered. Nimeongea prophetically bila mfalme wa kina Josafati walipata kuingia katika jangwa ya Edomu, na bila Mungu aliwaambia wachimbe mashimo na maji yataonekana. Nimeongea prophetic ya tatu, nikasema Sauli alizunguka akakosa punda, lakini zilikuwa zimejipanga nyumbani. Ninataka leo hii, kwa mahali nimekwambia uweke maji kwenye kikombe. Maji ni ya nini, askofu? Maji yalitumiwa na Nabii Elisha. Maji yalitumiwa. Maandiko inasema, hata wanasema alikuwa anamwaga maji kwenye mikono ya Eliya. Maandiko inasema mji wa Jericho ulikuwa na shida, watu walikuwa wanapanda hawavuni, vitu vinakauka, ng'ombe zinakunywa maji, mimba inatoka, watoto mama wanakunywa maji, mimba zinaharibika. Na maandiko inasema wakakuja kwa Nabii Elisha wakamwambia, mji wetu si mzuri, mji wetu si mzuri, mji wetu siuone, maana maji yake ni mabaya. Lakini Biblia inasema Elisha akamwambia, nileteeni pakuli na uweke chumvi ndani yake. Maandiko inasema wakaenda kwenye kisima mahali maji yanatoka, akasema from today ninakuponya wewe maji from today. Maandiko inasema alimwaga ile chumvi kwenye ile kisima na kikapona. Nataka nikuombee my brother, my sister, ukiwa nyumbani, nataka nishike anga yako. Najua unajua Mungu, najua ya kwamba unajua Mungu, najua unapenda Mungu, lakini pia lazima upate direction ya kiunabii, maana wanaotumikia waganga wanaendanga for consultation, wanaotibiwa na madaktari wanaendanga for consultation. I have come today to you personally for consultation that you can recover whatever they were stolen. Yaani maandiko inasema Daudi alikimbia na akaenda wakakamata chochote kilikuwa kimeibiwa na Waamaleki na kila kitu. Lakini kuna pointi moja nitakwambia my brother, kulikuwa na wanajeshi 600 wa Daudi, 600 wa Daudi. Walipoanza kukimbiza, maandiko inasema 400 ndio walitoboa, 200 wakasimia. Nataka nikuombee, nataka nikuombee. Nyosha mkono kwa television, shika maji na kikombe, shika maji. Baada ya kuomba hiyo maji utakunywa. Si mimi nimekupea, ni yako ya nyumba yako. Yule aliye na mgonjwa, Maisha yako yamekosa ladha. Chukua kachumvi kidogo, kama unanisikia, weka. Chakula bila chumvi inakuanga ladha, tasteless. Maandiko inasema ya kwamba maandiko inasema about salt. Wewe ukitaka kujua kile naongea ni prophetic, enda kwa Google kwa simu yako uandike salt Google, uone itakuja mara ngapi na inasemaje in the Bible about salt. Salt, it brings reservation, it makes covenant. Salt, it brings ladha. Nataka niongee ladha juu ya maisha yako. Wale wengine pia wanataka biashara nini, weka kachumvi kidogo tu, kidogo tu, na baadaye ni Baba, katika jina la Yesu Kristo, kuna watumishi wa kiume na wa kike wameshika maji. Nimewaambia washike maji. Sababu ya kuwaambia washike maji ni ya kwamba hata kama mti unakauka, ukisikia harufu ya maji, ukimwagia maji, unaanza kutoa miche mpya. Ninajua wakati wa mvua tunaona kukiwa na kijani kibichi kila mahali, maana yale maji wakati mchanga imeyakunywa, huo mchanga unatoa yani kile kilikuwa ndani yake. Ninaachilia neema siku ya leo. Kuna watu nimeambia wananisikia right now, wameshika maji. Ninataka kuombea ya maji yalete uponyaji katika maisha yao. Nataka kuombea ya maji yainue anga yako siku ya leo. Nataka kuombea ya maji hata kama maisha yako yalikuwa yameanza kukauka, ninaachilia upako wa Mungu, nina connect ya upako wa Mungu na wewe mahali ulipo. Maandiko inatuambia Yesu alituma neno tu kwa mwana wa Jairo, na mimi leo hii ninatuma neno tu mahali ulipo, in your sitting room. Wewe mgonjwa, utakapokunywa hayo maji mapepo yataondoka. Wewe ulio na kansa, kunywa hayo maji, maisha yako yatapona. Wewe ninaachilia upako kwenye hayo maji, maana hata wale wanakunywa dawa lazima watumie hiyo dawa na maji. Ninaomba sasa hivi hayo maji, ninaweka neema juu ya maji hayo. Maji ndiyo yanatubahatisha, tukiwa wenye dhambi tunahesabiwa haki. Ninasema maji hayo ulioshika na kikombe, ninafungua chemi chemi ya kwamba ukifuatilia baada ya kuyakunywa utakuwa na kibali katika jina la Yesu. Neema ya Mungu itakufuata, ushindi wa Bwana utaonekana. Pokea nguvu za Bwana, pokea neema ya Bwana. Anza kushika hiyo maji ukisema amen, ukisema healing, ukisema uponyaji, unasema baraka, unaanza kunena vitu, anza kunena vile unataka. Biashara inuke, nena ukiwa umeshika hayo maji. Mimi ni mgonjwa, nena kinyume na hiyo ugonjwa. Ukishika hayo maji unasema ya kwamba kuna kesi, nena kinyume na hiyo kesi. Ukishika hayo maji utakayo yatukunywa, ninasema Mungu akupiganie na upako. Haujui the implication ya prophetic ya kwamba from today nimemaliza kiu ya pesa, kiu ya biashara, hii matatizo unakuta nayo nimemaliza. Mungu akubariki. Nataka niongee na watu napomalizia, nataka tuinue sadaka leo ya Mungu. Nataka tukubaliane na wewe, we pursue, tufuatilie. Pesa zako zile zimekuliwa na daktari ndizo mingi, zile zimekuliwa na kesi ndizo mingi, zile zimeibiwa si pastor ulipatia. Mashamba yale ambayo yamenyakuliwa mengi, familia yako vile si pastor. Nataka leo tuinulie Mungu, maana ile daktari anaitisha. Kuna rafiki yetu alilipa milioni 2 hapo hospitali moja Akani, na mtoto akakufa. Sio pastor alikula hiyo, sio pastor alikula. Nataka wewe, maana wewe ni mtu wa Mungu, tuinue na tuseme kuanzia leo nimefunga milango ya hasara katika anga yangu. Shika hiyo sadaka, shika simu yako, shika simu. Nataka kumalizia, maana wengi mnatumia simu kunitumia sadaka. Shika hiyo simu, niombe juu ya simu yako, good news ikuje. Si kupigiwa simu ya kwamba kuna mtu amekufa, kupigiwa simu ya kwamba ngari imeanguka, kupigiwa kwamba kuna shida imepatikana, kupigiwa tumeshikwa na polisi. Nataka upate good news kwa Baba, katika jina la Yesu Kristo. Naachilia neema watumishi wako wanapotoa sadaka, watatumia simu walioshika na mikono yao. Nimeomba good news as they pursue mambo yao na simu. Naomba Mungu uonekane. Wengine wanapata tenda kwa simu, wengine wanaitiwa kazi kwa simu, wengine wameapply na wataitwa kupitia simu, wengine madeni yao watalipa kupitia simu. Leo hii nimeachilia upako wa Mungu kwako. Unapo Jitolea kwa ajili hiyo sadaka kupitia simu yako hiyo 500. Kuna watu saba ninaona wananisikia, nataka mtoe 700, watu saba. Si ya kwamba ni mingi sana, seven ni namba ya Mungu. Watu saba mnaniona right now and you can afford na uko nayo, tumia, nitumie tu, itaingia kwangu, itaandika jina lako hapa na langu litakuwa kwako. Tutakuwa mafuta ya nabii tumeshare pamoja na wale wengine. Mungu akubariki. Uko na 500, 200, 300, tulipie hii kipindi, tusaidie hili next week tuwe tunafurahi tukiendelea na kipindi kama hii. Tuachilie baada kuria, achilia tu. Na wale hawana sahi, niandikie SMS, niambie utanitumia kesho. Maana wengine najua simu yenu mko na pesa kwa mfuko lakini haziko kwa simu. Kama uko na sadaka unataka kunitolea, niandikie SMS, niambie mimi ni so and so, nitakutumia. Nitakuweka kwa maombi, na kesho siku ya Jumapili wewe utanitumia sadaka yako, nitapokea na nitakuombea kama nabii. Barikiwa. Haujaokoka, sema Bwana Yesu nisamehe. Siku ya leo mimi ni mwenye dhambi, niokoe. Kutoka leo sitaki shetani. Sema amen. Leo nasaidia wewe, ndio nimekuitia sadaka yako, because nitakuwa part ya wale wanafuatilia maisha yako na yarejeshe pesa zako. Mungu akubariki. Saturday ijayo masaa kama haya tuonane tena, tuonane, don't miss. Kuna mambo Mungu ameniambia nifanye. Amina. God bless you.
Wewe